Poa, nakuaje?
Fresh.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Shebu Vunja Bei Nyama Choma Kigamboni Darajani.
Ndio. Bwana, tunaambiwa umekuja hapa na beberu jeupe ili kwa ajili ya Clatous Chama. Kwa nini Chama?
Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Vipers niliahidi mimi kwenye vyombo vya habari nikasema mimi nitamletea mbuzi Chama. Ndio huyu nimemleta. Lakini nataka nikupe taarifa ambazo wote zitawashtusha. Mimi mama yangu yuko kwenye friji. Mama yangu amekufa juzi. Lakini nimemwomba baba, nikamwambia baba, kwa heshima ya familia, mimi baba yangu ni Simba. Nimemuomba, nikamwambia mimi nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu. Baba, naomba niende uwanjani. Na kaniruhusu, nimekuja kweli Chama kafanya maajabu. Na ninamkabidhi leo mbuzi huyu hapa.
Mama aliyekuwepo kwenye friji alikuwa labda anapenda Simba naye pia.
Mama alikuwa sio mwana michezo sana.
Bwana, bila shaka ameenda kwa amani.
Yani Mungu akijalia salama Jumatatu tunamsafirisha kwenda Musoma. Lakini kweli nimefiwa na mama yangu. Kila mtu ana maiti iko Barracks hospitali, lakini nimemwomba baba, naomba leo niende nikawakilishe kwa Chama huyu mbuzi, na nimeoteshwa Chama leo nafanya maajabu.
Pole sana. Chama anarudia alichokifanya dhidi ya Aba ya AS Vita, akafanya na Nkana, na leo tena anafanya dhidi ya Horoya.
Chama sio anarudia.
Unamzungumzia?
Kama uliniona kwenye media, nilipost na media mingine nikasema Chama akiwekwa pembeni, akiwekwa benchi, tunataka tuone cheti. Kila mtu ana vitu vyake anaviona mbeleni. Mimi nilikuwa najua kabisa Chama atatutendea mema mbeleni, ndio maana nikasema Chama ukimweka benchi tunataka tuone vyeti. Lakini leo hata kocha mwenyewe anathibitisha nilichokisema mimi, Babu Shebu Vunja Bei Nyama Choma Kigamboni Darajani.
Ndio, ana thamani ya shilingi ngapi huyu mbuzi?
Unamwona huyu mbuzi ni 190,000 huyu.
100,000.
Na 90,000 huyu. Na nimemwandika, unamwona? Nimemwandika Chama, Chama, Chama. Hapa nimemwandika.
Huyu mbuzi naye anaitwa Chama yani.
Nani huyu mbuzi kwenye zizi ndio mtu alikuwa hatari, na ndio maana nimemletea Chama.